Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amezindua mradi wa utengenezaji wa samani za shule kwa kima cha shilingi bilioni 1.9 ambao utawezesha mafundi wa sekta ya Jua Kali kusambaza madawati 650,000 yaliyotengenezwa hapa nchini. Mbali na kuweka vifaa katika shule za msingi na upili, mradi huo ambao ni sehemu ya mpango wa kusisimua uchumi baada ya janga la COVID-19 unalenga kuboresha sekta ya Jua Kali.
Akiongea katika karakana ya samani mtaani Umoja katika kaunti ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta alisema mradi huo ni sehemu ya mpango wa utoaji nafasi za ajira kwa vijana wa kazi mtaani.
Aweze kujisimamia, afanye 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 afanye.
Kiongozi wa nchi alikariri kujitolea kwake kuendelea kuboresha maisha ya Wakenya wote kwa kubuni mazingira safi kwa raia wakakamavu kujiendeleza kimaisha. Wakati huo, rais aliagiza wizara za elimu na ile ya usalama wa kitaifa kuhakikisha kuwa mradi huo unanufaisha mafundi wa Jua Kali kote nchini. Aliwataka mafundi wa humo nchini kuhakikisha wanatengeneza na kusambaza madawati ya ubora wa kiwango cha juu na kuwashauri watakaonufaika na mradi huo kubuni vyama vya akiba ili kuboresha mapato yao kutokana na mpango huo. Rais alipokuwa akitoka uzinduzi huo alisimama kwa muda katika kituo cha reli ambapo alikagua shughuli za uboreshaji wa reli hiyo. Aliandamana na waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i na mwenzake wa elimu Profesa George Magoha.